Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amesema utendaji kazi wa Ofisi ya Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali umepelekea kila mtendaji katika serikali kuwajibika kulingana na majukumu yake na nafasi aliyonayo, hasa katika matumizi ya fedha za serikali na kusimamia vyema miradi ya maendeleo. Amesema hayo wakati alipofanya mazungumzo na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, pamoja na Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali na watendaji wake waliofika ofisini kwake Vuga kumpongeza kwa kazi kubwa anayoifanya ya kumsaidia Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Utendaji huu ambao umeuelezea hapa ni mashirikiano na watendaji wenzangu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa kweli nimekuwa nikipata mashirikiano makubwa sana na Ofisi ya Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali katika utekelezaji wa majukumu yangu. Ofisi hii ukiona kuna mradi wowote naenda kutembelea au nauulizia, basi ofisi ya mdhibiti wamekuwa wako karibu yangu. Nikitembea Unguja, basi ofisi ya mdhibiti timu yao inakuwepo, wanashirikiana nami. Lakini pia nikitembea Pemba kwenye miradi, ofisi ya mdhibiti inashiriki kikamilifu. Wakati ule Dr. Saidi alikuwa hajateuliwa kuwa naibu mdhibiti, alikuwa anakuja mwenyewe. Lakini wakati ameshateuliwa amekuja huku, yule mdhibiti, yule afisa wetu wa Pemba, mkurugenzi wetu wa Pemba pamoja na timu yake, kwa kweli wamekuwa wakinipa mashirikiano makubwa sana. Jambo hili linanipa faraja sana, na kwa kweli sina namna, na kuwa nahisi sijatenda haki kama sijafika pahala nikawashauri vizuri. Na kila baada ya muda tumekuwa tukifanya mikutano mbalimbali ambayo kwa kweli yanalenga kushajihisha watendaji wengine, lakini kufanya yale maeneo yote ya serikali yawe yanatekelezwa vizuri. Kila siku unakuta zile hati chafu zinapungua, zinakuja hati safi. Zile ni mafanikio, lakini tusingeyapata tu kama tungenyamaza kimya. Kwa kweli mimi nimshukuru sana na nishukuru sana Ofisi ya Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali, na niwaahidi nitaendelea kutoa mashirikiano kwa miongozo ya Mheshimiwa Rais, lakini na kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Ahadi yangu kwao ni kuhakikisha kwamba wanafanya kazi kwa umakini mkubwa, na niwaambie tu serikali kwa maana ya wananchi wote wa Zanzibar wamejenga imani kubwa na ofisi yetu, na watendaji wa serikali wako ambao walikuwa na malalamiko mengi sana, lakini ofisi hii ya Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali wameyasimamia, lakini pia wameyatekeleza kwa haraka na kupata mafao yao na mambo yao mengine, maslahi yao kwa ujumla. Kwa kweli wanaendelea kutoa shukurani kubwa sana.
Naye Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa Dr. Mwalimu Harun Ali Suleiman amesema makamu wa pili wa rais amekuwa kiungo muhimu katika kusimamia miradi ya maendeleo hasa katika matumizi ya fedha za serikali ili kudhibiti mianya ya rushwa katika ujenzi wa miradi hiyo.
Na zaidi kuna sababu ya kufuatilia vizuri, kwa sababu nao ndio wanaangalia mianya, kama kuna mianya ya corruption na mambo mengine, basi wanaweza kudetect mara moja kutoka. Lakini usimamizi wako umesaidia sana kuweka nidhamu katika matumizi ya fedha za serikali. Leo tunashukuru kila tunapokwenda, hiyo miradi ya afya, ya shughuli ya barabara, alhamdulillah. Kuna discipline, kuna nidhamu ya matumizi ya fedha za serikali. Na ni imani yangu haya yamekuja kwa sababu ya usimamizi mzuri wa viongozi wetu hapo. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, tunashukuru sana kwa miongozo yake, inatusaidia sana. Lakini pia Mheshimiwa Makamu wa Pili unamsaidia sana Mheshimiwa Rais katika usimamizi wa mambo mbalimbali. Lakini na utoaji wa taarifa zetu hadharani nazo umesaidia katika utawala bora kuweka bayana mambo yote yanayofanyika katika matumizi ya.
Kwa upande wake, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Dr. Othman Abbas Ali amesema ofisi yake imeamua kumpatia zawadi maalum Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar kama shukrani kwa jitihada kubwa anazozichukua za kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar katika kusimamia shughuli za serikali ikiwemo miradi mbalimbali ya maendeleo.
Mahususi kwa lengo la kuja kukukabidhi zawadi maalum Ambayo zawadi hii inaambatana na utekelezaji wa majukumu yako ikiwemo kumshauri vizuri Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025, ikiwemo utekelezaji wa miradi mbalimbali ambayo leo hii tunajivunia tayari imeshaanza kazi, lakini mengine tunaiwekea mawe ya msingi, lakini mengine tayari imekamilika kwa nafasi yake. Lakini niseme tu kwamba tutapata hiyo fursa ya kuweza kukabidhi hiyo zawadi kama ni kielelezo cha utekelezaji mzuri wa majukumu yako, lakini pia kuweza kumshauri Mheshimiwa Rais wa Zanzibar katika utekelezaji wa majukumu yetu ambayo tuliyokuwa nayo.
Madina Omar, ASAM Online TV.